نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa, kwa sababu yule ambaye atakayekuwa na taqwa ameahidiwa na Mwenyezi Mungu mafanikio hapa duniani na pia kesho akhera. Na mtu hujipamba na sifa ya taqwa pindi anapokuwa ni mwenye kufuata maamrisho yake, na anapokuwa ni mwenye kuepukana na makatazo yake, na anapokuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Atakayekuwa na takwa, basi pongezi na hongera kwake, kwa sababu atafanikiwa hapa duniani na kufanikiwa pia kesho akhera. Watukufu wa Islam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa na mgeni siku moja, na mgeni huyu hakuwa mgeni wa kawaida. Mgeni huyu alikuja na sifa za ajabu. Alikuwa ni mweupe, alikuwa na mavazi meupe, na pia alikuwa na nywele nyeusi, na alikuwa ni Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sura mwanadamu, na saa zingine alikuwa akija kwa sura ya sahabi Dihya al-Kalbi. Akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maswali, na miongoni mwa maswali aliweza kumuuliza, akamuuliza mal iman, imani ni nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Akajibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini malaika zake, na kuamini vitabu tukufu zilizoshukishwa, na kuamini mitume wake, na kuamini kwamba kuna siku ya mwisho utakuja kusimama mbele yake, na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu ya khairi na shari, yote Mwenyezi Mungu amepanga na kaandika. Ayuha almu'minun, moja katika hizi nguzo sita za imani ni kuamini, ni al-imanu bil malaika, kuamini kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wako, na kuamini ya kwamba ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na hawa malaika ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameumba malaika hawa kutokana na nuru, mwangaza, na hawa malaika ndio jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa malaika ndio wanaotumwa na Mwenyezi Mungu kwa mitume wake anapotaka Mwenyezi Mungu kuambia mitume wake jambo lolote. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia malaika hawa hawamuasi wala hawafanyi makosa, bali hufanya vile walivyoamrishwa, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Na malaika hawa wengine wakawa na itikadi, wakaona ya kwamba malaika hawa ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apinga jambo hili akisema, waqalu ittakhadha arrahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun. Wakuwa ni wenye kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto, wakikusudia kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Subhana, Mwenyezi Mungu ametakasika. Bal ibadun mukramun, bali malaika ni waja wa Allah waliokirimiwa, kama vile Mayahudi walivyosema Uzairu ibn Allah, na kama vile Manasara walivyosema Masihu ibn Allah. Kufaru Quraish wakasema malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu pia. Na wengine wakawa na itikadi isiyokuwa sawa, wakasema ya kwamba malaika wameumbwa katika maumbile ya kike, ni mabanati. Na Mwenyezi Mungu amelipinga hili katika kitabu chake akasema, waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Na wanakuwa ni wenye kusema ya kwamba malaika ambao ni waja wa Allah wameumbwa katika maumbile ya kike, ni mabanati. Allah auliza, ashahidu khalqahum, walishuhudia pindi nilipowaumba malaika hawa nikawaumba katika maumbile ya mabanati na maumbile ya kike? Allah asema satuktabu shahadatuhum wa yusalun, matamshi walionena na ushahidi waliotoa ya kwamba malaika wameumbwa katika maumbile ya kike, basi ushahidi huo imesajiliwa na nitakuja nitawauliza siku ya Kiyama. Maashara almuslimin, malaika hawa wameumbwa na idadi yao ni kubwa, bali Rasul sallallahu alayhi wasallam kuthibitisha namna idadi yao ilivyokuwa kubwa, asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, ya kwamba itakapofika siku ya Kiyama, itakapoletwa moto wa Jahannam, qala sallallahu alayhi wasallam, yuta bi jahannama yawma idh laha 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, malaika hawa ni wengi katika idadi, bali itakapofika siku ya Kiyama malaika hawa watakuwa ni wenye kuamrishwa wailete moto wa Jahannam, na itakapoletwa moto wa Jahannam iko na mikia au iko na masikio 70,000, na kila sikio moja limeshikwa na malaika 70,000, 4.9 billion angels. Kubainisha namna idadi yao ilivyokuwa nyingi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika mbingu ya saba kuna Bait al-Atiq, kama vile waumini wanavyoikusudia Al-Kaaba na wanavyoikusudia kwenda kufanya tawafu na wanavyoikusudia ibada ya haji na umra, basi katika mbingu Mwenyezi Mungu ameweka nyumba tukufu na malaika wake huikusudia katika ibada, na malaika wanaokusudia kila siku ni idadi ya 70,000, na malaika wakishaingia kwa mara ya kwanza hawaingii mara nyingine, kila mmoja hupewa fursa kwa mara moja. Ayuha almu'minun, ulama wakasema idadi ya malaika ni wengi, na malaika hawa wamepewa majukumu, wengine wamepewa majukumu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wengine toka waumbwe wamekuwa katika hali ya kurukuu wakimsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa. Malaika hawa hawachoki toka waumbwe mpaka siku ya Kiyama. Wengine wameumbwa kwa katika hali ya rukuu na hawajanyanyua kichwa chao hata mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala kututhibitishia malaika hawa namna wanavyomwabudu na wanavyomtakasa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na sisi wanadamu ya kwamba tumwabudu, na ikiwa hatutaki kumwabudu basi wako viumbe ambao wanamwabudu na hawachoki. Qala jalla fi ulah, wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yasamun. Allah asema katika aya zake ni jua na mwezi na usiku na mchana, basi mwabuduni yeye Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na aliumba usiku na mchana na aliumba jua na mwezi. Na ikiwa nyinyi wanadamu muna kibri hamutaki kumwabudu, Basi Mwenyezi Mungu ana viumbe ambao wanaomwabudu wala hawasimamishi ibada yao ni mfululizo, wala hawawi ni wenye kukatiza. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba malaika hawa toka umbe mbingu na ardhi. Malaika hawa wako katika hali ya kurukuu wakimsabih Mwenyezi Mungu, namna ar-Rasul alivyotueleza pindi alipowaona usiku wa Isra wal Mi'raj. Na malaika hawa siku itakapopulizwa parapanda na siku tarumbeta itakapopulizwa na Israfil atapokuwa ni mwenye kutoa ilani ya kwamba kiyama imefika, kwa mara ya kwanza malaika hawa ambao walikuwa katika hali ya rukuu toka waumbe na Mwenyezi Mungu watanyanyua vichwa vao na watakuwa ni wenye kusema subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik, ewe Mola umetakasika, hatujakuabudu kama unavyostahili kuabudiwa. Bali Allah yasema, ikiwa nyinyi wanadamu hamutaki kuniabudu, basi na malaika waliokuwa mbinguni wanasimamisha ibada na hawawi ni wenye kukatiza. Malaika wengine wameumbwa wakapewa jukumu ya kushukisha wahi, na jukumu hilo akapewa Jibril alayhi salam, na mwingine akapewa jukumu la kupuliza tarumbeta siku ya Kiyama, naye ni Israfil alayhi salam, na wengine wakapewa jukumu la kusimamia mvua, naye ni Mikail alayhi salam, na wengine wakapewa jukumu la kuuliza watu maswali makaburini, na hao wawili ni Munkar na Nakir, na wengine wakawa ni wenye kupewa jukumu la kuandika mema na maovu tunayofanya, na hao ni kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, na wengine wakapewa majukumu ya kusimamia majabali, na wengine wakapewa majukumu ya kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, katika hizi dakika chache zilizosalia tuangazie malaika hawa ambao waliopewa jukumu la kubeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujaeleza juu yao, hawa malaika jukumu lao ni kulibeba arshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na arshi ya Mwenyezi Mungu ni kiti cha ufalme na ni kiti cha enzi. Na arshi ni tofauti na kursi. Kursi ni stool, sehemu mmoja wetu anapoweka miguu yake, na arshi ni kiti cha ufalme anayokaa yule ambaye anayetawala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe cha kwanza alichoumba ni arshi yake, na arshi hii ilikuwa juu ya maji, wakana arshuhu ala alma. Na baada ya kuumba arshi yake, baada ya kuumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu akainyanyua arshi yake juu ya mbingu saba. Ayuha almu'minun, hakuna kiumbe aliyekuwa juu ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya arshi ya Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko juu yake jalla jalaluhu. Na hawa malaika, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwaona siku aliponyanyuliwa, alipopelekwa usiku wa Isra wal Mi'raj. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotueleza Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, siku Mwenyezi Mungu aliponinyanyua nikawa ni mwenye kupelekwa, nikawa ni mwenye kuchukuliwa kutoka mji mtukufu wa Makka mpaka Baitul Maqdis, safari ya Isra, nikiwa juu ya kipandio ya Al-Buraq. Kisha baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaninyanyua kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya kwanza, na Jibril ndio aliyenishika mkono. Kazi ya Buraq ikaishia hapo. Jibril ndio akanishika mkono mpaka tukafika mbingu ya kwanza. Na hapo kwa mara ya kwanza nikamuona Jibril kwa maumbile yake ya asli aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikamuona Jibril ameumbwa na mbawa 700. Ayuha almu'minun, katika hali kama hiyo Jibril akaninyanyua mpaka mbingu ya kwanza, akaomba ruhusa, akasema nimetumwa na Mwenyezi Mungu na nimemleta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akapewa ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa mara ya kwanza Rasul sallallahu alayhi wasallam akaingia katika mbingu ya kwanza, akaona mambo ya ajabu ambayo hajawahi kuyaona. Akapelekwa mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka alipofika mbingu ya saba. Baada ya mbingu ya saba, Jibril alayhi salam akawa yuko katika hali ya unyenyekevu kwa sababu amemkaribia Allah subhanahu wa ta'ala.
Akawa yuko katika hali ya kuogopa. Basi Jibril alayhi salam akawa ni mwenye kushauriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa na Mtume, twende unipeleke, usiniache hapa tulipofika. Jibril alayhi salam akamwambia, ya Muhammad, sijawahi kupita hii level, hii daraja ndo level yangu ya mwisho, na sina ruhusa kupita hapa, ingia uende peke yako. Na hapo Jibril alayhi salam alipomwacha Ar-Rasul akanyanyuliwa mpaka juu ya mbingu ya saba, akakaribia arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo akawaona malaika wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hawa malaika idadi yao ni wanane, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Hawa malaika idadi yao ni wanane. Na malaika hawa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, niliporudi Allah alinipa ruhusa niweze kuwaeleza juu ya hawa malaika. Qala sallallahu alayhi wasallam, udhina li an uhadditha an malakin min malaikati llah min hamalati al-arsh, nimepewa ruhusa niwaeleze yale ambao niliyowaona. Nimepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu niwahadithie juu ya mmoja katika malaika wa Mwenyezi Mungu wanaobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba katika ukubwa wao na namna walivyoumbwa katika utukufu wao. Qala sallallahu alayhi wasallam, inma baina shahmati udhuni ila atiqi, masafa iliyoko baina nyama ya sikio, sehemu wanawake hutoboa sikio wakati ya kipuli, baina sehemu ya nyama ya sikio yao na bega yao, yani masafa ya shingo yao, ikiwa mmoja wenu atakuwa ni mwenye kutembea, basi itamchukua masirati 700 am, itamchukua miaka 700 kuweza kupita masafa hiyo. Subhana, subhana kama a'zamak. Hivi ndio walivyokuwa malaika hawa. Na siku ya Kiyama malaika hawa tutakuja tutawaona, na malaika hawa watakuwa ni wenye kushukisha arshi ya Allah wailete katika arasati yaum alqiyama, watu ikiwa wamesimama, watu ikiwa wako katika hali ya wahka, malaika hawa watakuwa ni wenye kushuka, na malaika hawa watakuwa ni wenye kuja na arshi ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aje kuhukumu baina waja wake. Na malaika hao watakaposhuka na namna walivyokuwa wakubwa, basi mmoja anaposhuka mmoja wao, watu wote watakuwa ni wenye kuogopa wakisema, je, huyu ndo Allah tunayemsubiri? Huyu ndo Allah tunayemsubiri atufanyie hukumu? Malaika yule atasema, subhana, mimi si Allah, Allah yuwashuka iwaje, mimi ni mja wake. Ayuha almu'minun, malaika hawa katika sifa waliokuwa nazo ni kwamba wanawapenda waumini. Malaika hawa wanakuwa ni wenye kuwatetea waumini. Malaika hawa wana uhusiano mzuri na waumini ambao wanaotaka kuwa karibu na Allah, kama vile wao walivyokuwa karibu na Allah. Ikiwa kuna mja yeyote katika waumini yuataka kuwa karibu na Allah, wanamtetea na wanamwombea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangazia malaika hawa namna wanavyoombea waumini, hasatan waumini ambao waliofanya madhambi, waumini ambao waliofanya makosa, wakaamua hata kama tumemkosea Mwenyezi Mungu tutamrudia Allah na tumuombe msamaha na turekebishe mwenendo wetu. Malaika wanawapenda waumini kama hawa na wanawaombea. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Ghafir, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adhabal jahim rabbana wa adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyi'at Waman taqi sayyiati yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa alfawzu alazim. Malaika hawa wanaombea waumini, kila mu'min ambaye yafanya bidii kuwa karibu na Mola wake, kila mu'min ambaye yamuomba Allah msamaha kwa makosa yake, kila mu'min ambaye yarekebisha mwenendo wake. Waumini hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba malaika hawa wanawaombea wakisema, Allah asema alladhina yahmiluna al'arsh, hawa malaika wangu ambao wanaobeba arshi yangu, waman hawlahu, na malaika waliowazunguka, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mola wao, wayuminuna bihi, na wanamwamini Mola wao, na baada ya kumwamini Mola wao, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha waumini ili Allah wasamehe, wakisema rabbana, ewe Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, elimu yako ni pana na rahma yako ni pana. Faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale ambao waliokutubia. Faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak, na wale ambao wakaofuata njia zako. Waqihim adhab aljahim, na waepushe na adhabu yako. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi wetu, waadkhilhum jannat, waingize katika jannat iliyokuwa ni adn, allati, janna ambayo wa'adtahum, uliowaahidi. Tena usiwaingize wao peke yao, waman salaha min abaihim, na katika wema waliokuwa katika mababa zao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Innaka antal azizul hakim. Waqihim sayiat, na kuomba twakuomba ewe Mola wetu pia uepushe na makosa na madhambi aliyofanya. Kwa nini? Waman taqi sayiati yawma idhin faqad rahimta, yule ambaye utakayemsamehe madhambi zake siku ya Kiyama, basi huyo amepata rahma zako. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na kwa hakika huko ndo kufaulu pakubwa. Ayuha almu'minun, hawa malaika wanawaombea waumini, wanaombea waumini wasamehewe madhambi zao, wanawaombea waumini waliomtubia Mwenyezi Mungu, wanawaombea waumini ambao waliorekebisha mwenendo wao wakataka kuwa ni katika sirata, wakataka kushikamana na sirata almustaqim. Hawa waumini wanaombewa wapate pepo ya Allah. Waumini hawa pia wanaombewa wazazi wao, wanawaombea pia wake zao, na wanaombea pia watoto wao, wanawaombea waepushe na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika wanaombewa siku ya Kiyama wapate kusamehewa madhambi yao, kwa sababu yeyote ambaye atakayesamehewa madhambi yao siku ya Kiyama, basi huyu amepata rahma zake. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Kando na malaika hao wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu kuibeba arshi ya Allah, katika majukumu yao ni kufikisha ujumbe pindi Mwenyezi Mungu anapotoa amri au pindi Mwenyezi Mungu anapokuwa ni mwenye kutoa qadha. Na Mwenyezi Mungu anapotoa amri ni kun fayakun, liwe na huwa na huwa. Ayuha almu'minun, Mwenyezi Mungu anapoamua jambo, basi malaika hawa wao ndio huwa wa kwanza wanaosikia amri ya Mwenyezi Mungu inapotoka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walakin rabbana tabaraka wa ta'ala ismuhu idha qada amran sabbaha hamalat al-arsh, Mola wenu anapokuwa ni mwenye kukata jambo au anapokuwa ni mwenye kutoa amri lifanywe hili, basi malaika waliobeba arshi ya Mwenyezi Mungu ndo wa kwanza wenye kuipokea na humsabih Mwenyezi Mungu. Na wanapomsabih Mwenyezi Mungu, basi malaika hawa huwa ndo wenye kuwapatia ishara malaika ambao waliokuwa katika mbingu ya sita, mbingu ya tano, mbingu ya nne, mbingu ya tatu, mbingu ya pili na mbingu ya kwanza.
Pindi malaika waliokuwa katika hizi mbingu wanaposikia tasbihi ya malaika wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, wanajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ametoa amri, wanajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ameamua jambo, wanajua ya kwamba kuna qadhaa iliyotoka. Basi wanaposabih, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, thumma sabbaha ahlu as-samai alladhina yalunahum hatta yablugha at-tasbiha ahla hadhihi as-samai ad-dunya. Tasbihi huendelea kutoka mbingu ya saba mpaka ya sita mpaka mbingu iliyokuwa katika mbingu ya dunia. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam, hawa malaika huulizwa, Mwenyezi Mungu ameamua nini? Thumma qala alladhina yaluna hamalat al-arsh li hamalat al-arsh madha qala rabbukum, wale malaika waliokuwa karibu na malaika waliobeba arshi ya Allah huwauliza Mwenyezi Mungu amesemaje? Mwenyezi Mungu ametoa amri gani? Kisha malaika hawa qala rabbukum fayukhbirunahum madha qala, huwa ni wenye kueleza na kuwapa habari kile lile alilosema Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, ulimwengu wa malaika ni ulimwengu wa nuru, ni ulimwengu wa khairi, na malaika hawa wako wengi kwa idadi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kwamba kama hawa malaika wanavyokuwa ni wenye kama sisi tunavyomwabudu Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii, na hawa malaika humwabudu Mwenyezi Mungu katika mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Ayuha almu'minun, katika mambo ambayo watakikana uwe nao katika maisha yako, utafute sababu ya kualika malaika katika maisha yako, bali usiwe ni mwenye kuwa na sababu ya kuwafukuza malaika katika maisha yako. Miongoni mwa mambo ambayo yanayofukuza malaika katika maisha yako au katika majumba yako ni pindi unapobandika picha za wanadamu na viumbe. Umeweka picha yako au picha ya mume na mke wakiwa siku zenu ya harusi, au picha ya babu yako au babako mzazi, au picha ya watoto wako graduation. Hii inakuwa sababu ya malaika kukimbia katika nyumba yako. Katika sababu ya malaika kukimbia, na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu amejalia kwamba malaika huchukia harufu ya kitunguu thaumu, garlic, kama vile waumini wanavyokuwa ni wenye kuudhika pindi mmoja anaposwali msikitini karibu yake ubavuni mwake anapokuwa ni mwenye kutoa harufu mbaya, basi malaika pia wanachukia harufu mbaya. Watukufu wa Islam, sehemu ambapo malaika hupatikana, rahma ya Mwenyezi Mungu hupatikana. Sehemu ambapo malaika Mwenyezi Mungu hupatikana, maghfira Mwenyezi Mungu hupatikana. Sehemu ambapo malaika Mwenyezi Mungu hupatikana, sakina na tumanina na utulivu hupatikana. Je, hamujasoma Mwenyezi Mungu anaposema katika Suratul Qadr, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Na wanaposhuka malaika, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ayuha almu'minun, katika sababu ya majini na mashaitani kukimbia katika majumba ni pindi malaika wanapokuja, kama ilivyotokezea katika vita vya Badr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema waliposhuka malaika na Jibril aliposhuka katika vita vya Badr, Iblisi na mashaitani wakakimbia. Na katika manyumba, ikiwa mtu ameingiwa na majini anaposomewa Qur'ani, jini humsumbua. Katika sababu ya majini kutoka katika mwili wa mtu ni pindi malaika wanaposhuka, majini na mashaitani hukimbia na hutoka. Ayuha almu'minun, tuwe ni wenye kualika malaika katika maisha yetu, katika majumba zetu na katika maisha yetu kwa jumla. Lakini ikiwa utakuwa ni mwenye kuwafukuza malaika, basi ujue ya kwamba utakuwa umempatia fursa shetani kuja na kutawala na kuwa ni mwenye kukupeleka kulia na kushoto katika maisha mwako. Ayuha almu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kwamba kuna malaika wamekuwa ni wenye kupewa amri watafute sehemu ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa.
Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul abainisha ya kwamba inna lillahi malaika, Mwenyezi Mungu yuko na malaika wake, yaltamisuna majalis dhikri, wanakuwa ni wenye kuzunguka na kutafuta majalis dhikri, sehemu ambapo Allah anapotajwa, kama vile tulivyokuja hapa, fas'u ila dhikrillah. Kisha hawa malaika wanapokuwa ni wenye kuona, basi wanaitana, halumu ila hajatikum, njooni, njooni, tumepata sehemu ambapo Allah anapotajwa. Kisha malaika hao huzunguka, na katika hali kama hiyo hufinika waja hao na mbawa zao, na katika hiyo sehemu rahma ya Mwenyezi Mungu ikashuka, maghfira yake ikapatikana, na sakina na utulivu ikapatikana. Katika sehemu malaika hupatikana ni siku mmoja wenu anapokuja kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Je, mwajua ya kwamba malaika hutumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuandika wanaohudhuria swala ya Ijumaa, na wale ambao wanaoandikwa ni wale ambao wanaokuja msikitini kabla imamu hajapanda juu ya mimbar, na pindi imamu akipanda au khatibu akipanda juu ya mimbar akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, malaika hufunga vitabu vao na rekodi yao. Hapo inakuwa idadi waliohudhuria Jumaa imefungwa, na ikiwa umekuja baada ya imamu kupanda juu ya mimbar, basi haujaandikwa na malaika katika wale ambao waliohudhuria Jumaa mapema au katika wale waliohudhuria swala na kusikiza khutba ya Ijumaa. Watukufu wa Islamu, tuwe ni wenye kufanya bidii kuhudhuria swala ya Ijumaa kwa wakati. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsihi wa thanna bi malaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم إنهم عراة فاكسوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين، اللهم ثبتهم بالقول الثابت، واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جاز حسناتهم بإحسانا وسيئاتهم عفوا وغفرانا، وابدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم ادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب النار وعذاب القبر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.